Mimi naelewa Biblia.
No problem.
Mimi nimefundishwa Biblia.
Hata ujenge kanisa ya 4 billion unaenda nyumbani.
Surely.
Hata ukikuja na shetani 200 tutapigana na hizo mashetani mpaka uende nyumbani.
Ati unasema nini?
Hatukubembelezi.
Afadhali enda chagua umbwa.
What?
Tingi mahali pa umbwa, achana na William Samoei Ruto.
Welcome guys, how are you doing today? I hope your day has been good. Mimi kila kitu pande yangu iko vulai vulai. So kama hujakaa fiti, kaa fiti.
Nilisikia yule mtu anaitwa wa Mnyoro akisema juu ati baba alikwisha.
Hakuna kitu kama hiyo.
Yeye ajui historia ya Raila.
Can you go straight to the point?
Raila ukwisha kweli?
Ati unasema nini?
Unaweza maliza Raila?
Yes.
Raila mutates.
What?
Raila ubadilika. Na akibadilika anabadilika na siasa ya nchi.
You are not normal.
And every time Raila ni shemegi yangu, he's current.
Mko na madharau ya hali ya juu.
Ni lazima tumsikize Raila. Raila doesn't make mistakes.
Hiyo ni lugha ya shetani.
Na akifanya mistake anajua how to correct those mistakes.
Usinipandishe hasira.
Kitu ingine mjue, mimi nimetembea kila nchi.
That's very good. Eh?
Sometimes it is good to accept to have a bad government than not to have one.
You should be ashamed of yourself.
Mimi naambia nyinyi.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Bwana, kumbe hata mimi nimejua kumbe serikali ni mzuri.
Wewe ni nani?
Hakuna mtu mjinga hii Kenya bwana.
Tuache mambo mingi, siasa mingi.
Wacha kila mtu akule.
That's good though.
Kuja tukule. Kujeni. Tumkuje.
Siwezi.
Na mkuje mkuwa wengi zaidi. Ruto anataka watu wengi.
Masapota wale wa Ruto wakahapo wanafikiria kama kuku. Wako na akili kidogo. Unaweza kimbiza kuku uchoke, alafu uchukue mahindi kwa nyumba utupe. Kuku inakuja inaingia kwa nyumba, unafunga mlango, unachinja. Lazima tukue na akili.
Wakati yetu ya kuvuna hata sisi. Ila ungana William Samoei Ruto. Hey. Wakora wengine wanaungana. Hata muungane na Goliath ya Bungoma. Muungane na Mwala ya Ukambani.
Hey, hey.
Muwezi toa William Samoei Ruto. Muwezi.
Oh my God.
Amumtoi. Yesu Kristo.
God have mercy upon us. Very interesting.
Mwenye toka juu akakuja. Hata sasa ni mbaya. Sio mbaya. Tubudu tu huyo Mungu pamoja.
Madness na you dey suffer from.
Tunaenda maandamano. Nani aende? Hata wewe ukifikiria Ruto ni mtu akona taa moja.
What are you trying to say?
Ni taa mbili.
Makofi.
Ona mimi sasa hivi ninakaa. Hata nyinyi wakati mlikuwa na shiba. Tulikuwa nalala kwa seli sisi.
Allah. Allah.
Kila kitu na wakati yake.
Exactly.
Si ati wakati yenyu tuwasaidie. Hapana.
Hey.
Kila mtu abebe msalaba yake. Kila mtu ako na bahati yake.
Yeah.
Sasa watu wamenichukia karibu watu 1 million.
Ah.
Kumbe oo, mlikuwa mnanipenda tu wakati nilikuwa juu ya mawe. Ndio maana kumbe mnaendaga maandamano. Majenzi wote inafaa washikwe, wawekwe pamoja na wapigwe viboko mingi. Walikuwa wanaenda maandamano ya nini?
Ah, usijibizane na mimi.
Wamepata nini?
Kwenda huko.
Gen Z, mmeenda maandamano, watu wakakufa wengi, sijui watu 10 na kitu, watu 20. Kujeni hapa.
Kichwa yako iko sawa, you man?
Mumeleta nini juu ya meza hii? Kama sio kuibia watu.
Ndugu yangu.
Hasara yenye mmeleta imeleta nini Kenya? Ruto, police station yote yenye ilibomolewa sijengwe.
Ala. Hii mtu jua kali ya wapi?
Wataki polisi wakae hivyo.
See this idiot.
Waibiane hao wenyewe kwa wenyewe.
What?
Ruto hana amani Kenya.
Ulisikia wapi?
Ruto hawezi naona. Tumekataa Ruto atanona.
Kileta kisirani utashikwa urudishwe kama Miguna Miguna kwenye.
Sura ya Matiang'i ni sura ya kuibia kura.
What?
Sura ya Natembeya ni mtu wa kuibia kura. My friend, hiyo mpige ajenda ingine, mambo ya wizi ya kura msahau. 2027 ndio historia inajiandika Kenya. Hakuna mtu kuiba kura.
Si namna hiyo.
Wacheni usema ati two term, ati mwanaume hawezi enda shoti moja.
Haiwezekani.
Hata ujenge kanisa ya 4 billion, unaenda nyumbani.
Punguzeni bangi.
Unaenda nyumbani. Hata ukikuja na shetani 200, tutapigana na hizo mashetani mpaka uende nyumbani.
Sema kimeumana.
So guys, hiyo ndio imekuwa video ya leo. I hope everything is good. I hope umeenjoy. So you have that chance, even you can drop your request now pale comment section ama pale WhatsApp, alafu mimi nakuchezea kaa mimi, au sio? So thank you very much for your support. Thanks a lot for subscribing. Thanks a lot for watching. Pia sharing the link, au vipi? Hiyo ni kitu fit, na mi kila siku nilisema nitakuwa na wa big up. So leo before ni forget, kuna huyu jamaa moja ameniambia nimtumie shout out. Anaitwa Kelvin. Kelvin, alafu pia leo nimeona kuna jamaa mfiti sana anaitwa Franco. Franco nimekucheki, salute sana. Alafu Basil Olo, kuna Mchelsea, kuna Frank mwenyewe, alafu kuna Piento nimekucheki pia, alafu kuna Valerie, siwezi kukusahau, alafu kuna anaitwa nani huyu jamaa? Anaitwa Patel. Patel nimekucheki, salute sana, nimekuwa nikikuforget lakini leo nimekukumbuka. Patel, popote ulipo, salute sana. Alafu kuna Kevo the Danger nimekucheki pia, alafu Ivy pia wewe nilikuwa nimekuforget forget lakini nimekukemba. Alafu kuna nani mwingine anaitwa Vero. Ai, pia wewe nilikuwa nimekusahau. So thank you very much for your support. So wamesema pia nikuwe nalete fans of the week. So I think from next week tutakuwa tumeona ni fan gani amekuwa punctual sana, alafu tutakuwa tunaandika jina yake hapo kwa video. Throughout the video tutakuwa tunaweka jina yake hapo chini, inasonga hivi ikisema fan of the week bla bla bla. For example, kama atakuwa Franco, tunaandika fan of the week Franco, fan of the week. So inaenda ikirun hapo kwa screen hapo chini mpaka video iishe, au vipi? So I think that will be a much more better way of celebrating your support, au vipi? So leo by the way, kwa hii video umeona Atwoli amesema kitu moja. Atwoli amesema kila mtu lazima aheshimu baba, cause baba ndio anasema time baba aliona kumedhoka akaingia serikali, mambo ikatulia. So Atwoli anasema baba is always right, yeye huwa good decision maker. So amesema tumsupport, na akisema tuingie kwa gava wote tunaingia, kwa sababu hajuangi ku make mistakes, au sio? So thank you very much for your support. Mi nitarejea kesho. I wish utasend in your request, mambo ikuwe fiti. Goodbye. I wish you a nice time. See you tomorrow.